Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba ukiangalia hii ripoti ya CAG tunatumia pesa nyingi kwa ajili ya kufanya hizi auditing, alafu then pia hakuna kitu chochote ambacho kinachofanyika. Kwa hiyo ilikuwa labda kama tungeweza tukasema kweli ni sahihi kama CAG alikuwa anafanya ukaguzi, alafu then ambao walihusika kwenye kutia hasara kwenye hizi nani, kwenye haya mashirika ya serikali, basi waweze kufanya nini, waweze kuchukuliwa hatua. Lakini inakuwa ni business as usual, hakuna kitu kinachofanyika. Kwa mfano kama sasa hivi hapa tukiangalia deni la taifa, yani limezidi kuwa ni zaidi ya, limekuwa ni trilioni 71.31. Yani hili deni limekuwa ni deni ambalo ni kubwa kabisa. Kwa hiyo ni lazima kwamba tufanye nani special auditing ili tujue kabisa kwamba hili deni limefika fikaje hapa na hizi pesa zimetumikaje, na tujue kwamba hili deni pia litalipwaje, kwa sababu hapa tunachokiona ni kwamba moja kwa moja tunaenda kumpa Mtanzania mzigo mzito, na inabidi ndio maana wanaongeza, unaona wanaongeza hizi vati. Kwa hiyo wakiongeza hizi vati pia gharama za maisha na vitu vinazidi kupanda na vitu vinazidi kuwa ghali zaidi. Kwa hiyo ni lazima tuangalie. Lakini ukirudi ukiangalia kwenye ATCL, ili shirika la nani la ndege, tuna hasara zaidi ya bilioni 35. Sasa kama tuna hasara zaidi ya bilioni 35, hebu niambie, ukiangalia ili shirika wakati wa JPM alituambia kwamba ili shirika lilikuwa linaanza. Kwa hiyo wakati lilikuwa linaanza, ina maana kwamba linaanza moja kwa moja, ndio maana lilikuwa linapata hasara. Lakini sasa hivi ni miaka 6. Je, tujiulize, ili shirika ni bado linaanza? Lakini ukiangalia rais katika akiwa anasomewa hii ripoti ya CAG aliweza kusema hizi na nini stupid. Lakini tunajua kabisa kipindi cha huyo rais ambaye ni JPM alikuwa afuati sheria na alikuwa afuati hata madaraka ya bunge, sheria za madaraka ya bunge lilivyokuwa linasema kwamba ukitaka kufanya manunuzi kwa mfano ya ndege lazima upitishe pale bungeni, na hii ofisi ilihamishiwa Ikulu, yani ofisi ya rais. Sasa kama ilihamishiwa ofisi ya rais na mpaka sasa hivi ipo kwenye ofisi ya rais, ina maana rais ndo ana jukumu kubwa la kuikagua kwa sababu iko pale mezani kwake. Kwa moja kwa moja na yeye anatakiwa ajitafakari. She's not a stupid. Kwa sababu amesema hizi nani zote ni hizi taasisi zote ni stupid kwa sababu zimesababisha hasara, lakini tunajua ATCL ipo nani, ipo kwenye ofisi ya rais.
Sio TTCL, ni TAA ambao wananunua ndege.
Ipo kwenye nani, asante sana kwa kunikumbusha hapo.
Ndio
Ipo kwenye ofisi ya rais. Kwa hiyo tunaona kwamba hili shirika lazidi kujipatia nani, lazidi kupata hasara. Wananchi ndo wana, yani, kwa sababu hizi pesa zote hizi ni za mikopo. Kwa hiyo hili deni pia linazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo moja kwa moja wananchi ndo wanaenda kufanya nini? Wanaenda kulipa hii mikopo. Lakini hatutaki kujifunza kutoka kwa wenzetu. Tukiangalia kwa mfano Ethiopia Airline, wao ili shirika lamilikiwa na nani na serikali ya Ethiopia. Lakini nani, serikali ya Ethiopia haiendeshi shughuli za ili shirika. Kwa hiyo wao ndo owner wa hili shirika na wanamiliki hisa asilimia kubwa.
kweli.
Kwa hiyo wao wanachokifanya hapa wanachukua tu faida. Serikali haitakiwi kujiingiza kabisa kwenye biashara. Serikali inatakiwa itengeneze miundombinu ya biashara, then itengeneze nani policy nzuri ili sasa watu waweze kuwekeza, serikali iweze kuchukua kodi. Lakini ukija kuangalia yani hapa, yani mimi sijui nchi inaenda wapi. Na tukiangalia ile deni la taifa moja kwa moja, sisi hatu export chochote na hatuna dira au hatuna mwafaka wowote ambao unatuonyesha dira ya mbeleni zaidi kama Tanzania, labda tunatarajia kuexport kwa sababu hamna bidhaa ambayo yoyote ambayo tuna produce ya kuexport, wala hamna miundombinu ambayo inaonyesha kwamba tuna export. Kwa hiyo mwisho wa siku ina maana kwamba sisi tutakuwa tuna import. Kwa hiyo moja kwa moja nani, shilingi yetu itashuka. Shilingi yetu ikishuka ina maana dola inapanda. Kwa hiyo hili deni la taifa lazidi kupanda zaidi. Sasa kama ukifanya upembuzi kidogo, unaona hili deni la taifa kila baada ya mwaka linaongezeka kwa 10%. Ina maana times 10 years ina maana litaongezeka kwa 100%. Sasa tutaenda kwenye taifa la aina gani? Kwa hiyo kila siku tutaletewa hizi ripoti za CAG, hakuna kitu ambacho kitakachofanyika, kwamba wanatuonyesha kwamba wameiba kiasi fulani, wamefanya nini. Na hii inatokana na kwamba katika ofisi nyingi wameweka watu ambao sio professional. Wameweka watu ambao ni unprofessional, yani ni kwamba wameweka watu kwa kuangalia ndugu, jamaa na UVCCM. Kwa mwisho wa siku hawana kitu chochote ambacho wanachokifanya, wanatia hasara, wanaiba.
Na tukikumbuka hata kuna mtoto wa nani wa waziri mmoja ambaye aliweza kuwatukana wa nani mapolisi na akawaambia polisi kama mnataka tena nitawatukana tena. Yaani ni kwamba tunaona kabisa kwamba yani kuna baadhi ya watu ambao wanaogopeka, ambao hawafuati sheria kwenye hii nchi kwa ajili ya watu ambao ni maskini. Kama mwizi wa kuku ni mwizi na anashtaki, kwa nini tuseme kwamba huyu mwizi ambaye anaiba mabilioni ya pesa atupishe kwenye ofisi asiwajibike? Kwa nini asiwajibishwe? Sasa si kama Tanzania tuna nani gani? Sisi yani si kama Tanzania responsibility yetu ni nini? Kwa sababu hii kitu ambayo inafanyika, yani serikali walishaona kwamba si wa Tanzania hakuna chochote ambacho tunachokifanya. Ukienda kwenye TTCL shangazi, tunaona kabisa kwamba ndo hivyo hivyo.
Ndio, ndio.
Lakini TTCL kama TTCL, ili shirika ni shirika ambalo serikali imeinvest hela nyingi sana, na tunakumbuka mpaka kipindi cha nyuma mwenda zake alikuwa analazimisha kwamba hii TTCL ifanye nini, watumishi wa umma watumie TTCL, walikuwa wanalazimishwa, na tukaambiwa kwamba shirika hili lilikuwa linapata faida na ile faida walikuwa wanaipeleka kama gawio kwenye serikali. Ina maana hii gawio ambayo ilikuwa inapelekwa hazina au Ikulu, ina maana kwamba ilikuwa ni faida. Lakini sasa hivi tunaambiwa ili shirika pia linajiendesha kihasara. Sasa hawa watu ambao walikuwa wanawadanganya Watanzania wamechukuliwa hatua gani? Kwamba hii shirika lilikuwa linajiendesha kwa profit ya hali ya juu, na kwamba tulikuwa tunaambiwa kuna gawio ambalo lilikuwa linaenda huko. Kwa hiyo tunaona kwamba yani ukiangalia cheni nzima, rais sio msafi, waziri mkuu sio msafi, makamu wa rais sio msafi, hakuna mtu yoyote ambaye yupo kwenye hii system ya CCM na hii system ya serikali ambayo unaweza ukasema ni msafi. Sasa kama wewe sio msafi, unawezaje kumwajibisha mtu ambaye pia sio msafi na kati wewe mwenyewe anajua madudu yako? Huwezi kufanya. Yaani hapa ni kizazi cha mama ni malaya, baba muuza gongo, mtoto ni kahaba, kwa hiyo hawachekani. Sasa sisi kama Watanzania tusipochukua wajibu, ndo moja kwa moja hakuna kitu ambacho kitakachofanikiwa. Tumeona kwamba tumeona hawa nani USAID wametoa trilioni 2.5 kwa ajili ya kuboresha demokrasia, utawala bora na maendeleo. Kwa hiyo hapa tunategemea kwamba tupate katiba mpya, kwa sababu huwezi ukasema, yani leo mimi nilikuwa nashangaa kama Harris anatuambia kwamba eti Rais Biden amempongeza Rais nani huyu Rais Samia kwa sababu ya demokrasia. Hivi mimi nikashindwa kuelewa pia wenzetu wazungu ni kwamba hawaoni au vipi? Yani unaongeleaje demokrasia ya mdomo? Tunavyoongelea demokrasia ni lazima tuongelee sheria. Kuna sheria ngapi ambazo ni kandamizi hapa nchini zimeondolewa? Mimi ninaona yani sijui tunafanyaje. Yani kwamba kama rais kweli wewe unamsifia, ni watu ambao tunajua mmesoma, ni educated kama Kamala, unakuja unamsifia rais eti kwamba eti demokrasia. Demokrasia ipi? Tunapoongelea demokrasia tunataka tuone sheria zimebadilishwa zote. Kwa hiyo sisi Watanzania tunatakiwa tujue sisi kama sisi ndo tuna jukumu la kuitoa hii nchi yetu hapa ilipo. Tukiendelea kukaa hivi, yani tunalalamika, rais alalamike, mwananchi alalamike, watu yani kila yani inakuwa ni nchi ya kulalamika lalamika lalamika lalamika, hakuna wajibu ambao tunaochukua. Sasa kwamba tunataka sasa hii hela ambayo iliyopatikana hapa iende itutengenezee katiba, na sio vipande vya katiba au tuletewe tu mabadiliko ya katiba. Hapana, tunataka katiba ambayo itakuwa na tume huru ya uchaguzi. Kama unavyoongea hapo unasema kwamba nani TAMISEMI inaonekana kwamba kuna zaidi ya trilioni ngapi? Trilioni 8. Ni trilioni 8
Yani kwa dola ni 88 bilioni 88 ambayo ni kwenye mikopo tu, bado kuna hizo nyingine.
88 ni kwenye mikopo. Ni kwenye mikopo.
Ndio.
Hapa ndo tunaongelea utawala bora na sheria. Utawala bora na sheria, hawa madiwani mimi nimewafuatilia. Madiwani ndo mahodari wa kutengeneza hivi vikundi feki. Wanawakopesha, wanasema kwamba wanavikopesha. Kwa hiyo hizi pesa zinaenda kwa madiwani na serikali inajua, wakurugenzi wa halmashauri wanajua, wanaiba pamoja. Lakini mwananchi pia saa nyingine unamwambia kuhusiana na masuala ambayo yanahusu nchi, anakuambia mimi si engage kwenye siasa. Lakini kumbuka hili deni tutalipa wote my friend. Hawa ni madiwani ambao ndo wanatengeneza hivi vikundi feki. I have evidence. Wanatengeneza hivi vikundi feki, wanajikopesha moja kwa moja, ndo tunaona business as usual. Yani nchi inazidi kuyumba kiuchumi, maisha yanazidi kupanda. Yani mimi sielewi na sijui, kwa sababu hili deni ni kubwa shangazi, watu wanalichukulia poa, na hili deni linazidi kupanda. Na ukiona mtu anakukopesha anakukopesha anakukopesha, anajua kwamba kuna kitu gani ambacho atakachokichukua kutoka kwako. Yani hawa sisiwezi, kuna siku watatengeneza hata invoice ya kuuza nchi yote.
Yaani tukiendelea kunyamaza hivi, kuna siku watauza hii nchi yote. Yaani ukiangalia kila kitu, hakuna ambacho kinacho nani. Yaani kwa mfano sasa hivi ukiangalia
Sawa sawa. Deus, sorry, Deus Dedith, nakuwa mkali na muda. Ehe, tuendelee, kamilishe.
namalizia, ukiangalia hizi pesa ambazo zinakopwa zote zinaenda kwenye recurrent expenditure. Kwa hiyo hii yani hizi tunapeleka kwenye matumizi ya nani ya serikali na kulipa mishahara. Kwa hiyo moja kwa moja hakuna kitu ambacho kitakachofanikiwa, kwa sababu tulikuwa tunategemea labda tungekopa alafu tupeleke hii mikopo kwenye development expenditure ili kutengeneza miundombinu zaidi ili watu waweze kuwekeza. Ina maana kwamba sisi tungekopa hii pesa tungepeleka kwenye miundombinu ya barabara, tungepeleka kwenye miundombinu ya afya, miundombinu ya elimu. Lakini tukiangalia shule hakuna, ukiangalia barabara tuna kilomita 86,000 tu peke yake nchi nzima, ukiangalia madawa haupati hata Panadol sehemu yoyote. Kwa hiyo mwisho wa siku tutaendelea kukopa hivi hivi, ripoti zitaendelea kutoka hivi hivi, lakini hakuna kitu ambacho kitakachoendelea. Mwisho wake ni kwamba tunatumia pesa za wananchi tena kufanya ukaguzi kupitia CAG, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinachofanyika. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wananchi, tuendelee kudai katiba mpya, katiba mpya ambayo itakuwa na mifumo ambayo ni mifumo mizuri ambayo itakayolinda pesa zetu na itakayoweza kuwawajibisha wa viongozi kuanzia rais awe mtu yeyote ambaye atakayefuja mali za umma aweze kuwajibishwa. Na hapa tutatoka kupitia katiba mpya ambayo ni katiba ya wananchi ambayo ni strong. Lakini hii katiba hatuwezi tukapata kama hatutakuwa wamoja, kama hatutapigana pamoja, tukaweka hila zetu pembeni, tukawa wazalendo kwa nchi yetu. Tuna muda mchache, ndani ya miaka 5 hii nchi haitakuwa hapa tulipo, na msitegemee kwamba kuna maisha marahisi kama hatutachukua wajibu mgumu.